Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka kwenye channel hii. Basi msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na wasalimu nyote, karibuni tena. Niliwaambia kwamba mwaka huu nitakuwa na mfumo wa kujibu maswali yote ambayo nitakayoulizwa. As long as pale nitapopata muda wa kuzungumza na kujibu, nitajibu. Na pia vile vile tunapambana kwa ajili ya kulipia platform ambayo itakuwa inatufanikisha kwenda live na kufanya mazungumzo na watu ambao wapo sehemu mbalimbali katika dunia hii kwa ajili ya maswali, na maswali hayo yanayotokana na mafundisho ambayo tunawafundisha. Kuna watu ambao wanasoma Biblia hawaelewi. So tupo kwa ajili ya kuelekezana, na pia najua wapo walimu wengi ambao tutakuwa nao connected nao ili tuweze kuwasaidia watu ambao wana nia ya kujua neno la Mungu. Sasa nataka nijibu swali la ndugu anayeitwa kwa jina la Nob John. Nob John anasema kwamba ni katika habari ya Utatu Mtakatifu. Anasema kwamba Yohana 10:30 ndiyo andiko linalothibitisha Utatu Mtakatifu. Ndugu Nob John, nataka nikwambie kwamba hakuna andiko katika Biblia linalothibitisha kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Bali Utatu Mtakatifu ni fundisho la kishetani, ni fundisho la waliopotea, kwa sababu wote waliopotea wanafundisha mafundisho ya namna hii ya Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni joka kutoka kuzimu, ambaye huyo joka makazi yake hapa duniani ni Roma, makao yake makuu ni Vatikani. Basi ana control ulimwengu wote kwa kusambaza fundisho la ujinga na la uongo linaloitwa Utatu Mtakatifu. Basi nataka nikuthibitishie na nikuambie kwamba andiko ulilisoma, lakini tatizo ni kile ambacho ulichoongeza, kile ambacho ulichoweka kama kutaka kujua maana ndicho kilichokupotosha. Ila hapa hakuna habari ya Utatu Mtakatifu inayozungumzwa kwenye andiko hili. Andiko linasema kwamba mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo hapo moja kwa moja maamuzi yako ni kwamba, ama uelewa wako ni kwamba hichi kinachozungumzwa hapa, ama Yesu alichosema hapa, mimi na Baba tu umoja, ni Utatu Mtakatifu. Hapana. Shuka kidogo, kwa sababu umesoma Yohana 10:30. Shuka kidogo ili uelewe, kwa sababu hukuelewa ulipofika pale. Kwa hiyo hawa wote mnaowaona wanaigiza movie walikopi huko, kwa sababu Mungu ndiyo man of the character. Anaweza kucheza karakta zote unazozijua duniani na mbinguni, na hakuna mfano kama yeye. Sasa tuendelee, nataka nikusaidie hapa ili uelewe kwamba sio Utatu Mtakatifu kinachozungumzwa, bali Wayahudi walikuwa naelewa zaidi ya wengi wanaojiita kuwa kwamba ni Wakristo leo. Wayahudi walikuwa naelewa, ndio maana walikuwa nasumbuana na Yesu Kristo, alichokuwa akikizungumza na alichokuwa akikitangaza, wao walikuwa naelewa directly kuwa kwamba Yesu alikuwa anajishuhudia mwenyewe na alikuwa anajiita Mungu wazi wazi. Nataka nikuambie na nikuthibitishie kwa hii Yohana sura hii ya 10 mstari wake ni wa 30 na kushuka. Tusome kwa pamoja. Maandiko anasema hivi: mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Shida yako ni Baba. Ukisikia Baba unajua kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, ni watu tofauti. Tuendelee kusoma. Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wapo tayari wanataka kumpiga mawe. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Kwa kazi zote njema ulizozitenda wewe Yesu, hatukupigi kabisa kwa mawe, bali kwa kufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Wewe uliye kwanza wanasema kwa kazi njema hatukupigi mawe, bali kwa nini? Kwa kufuru. Sawa? Kwa kufuru na kwa kuwa wewe mwanadamu unajifanya u Mungu. Manake Yesu alikuwa akiwashuhudia na kuambia mimi ni Mungu, kwa sababu hawa Wayahudi walionana live na Yesu, na wao ndio wanasema hapa kwamba kwa sababu wewe mwanadamu unajishuhudia kuwa wewe u Mungu, unatuambia wewe u Mungu, unatuambia wewe ndio uliumba mbingu na nchi. Twende tusome katika kitabu cha Mwanzo, tunakuta hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo ndio wewe ambaye unataka tuaminishe hivyo kwa hii kazi, kwa hii kufuru Lazima tukupige mawe. Wewe unajitaje Mungu wakati wewe ni mwanadamu? Na wanasema hapa wako very clear, hawakutaka kwenda mbali. Anasema hivi, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yaani wewe ni mwanadamu alafu tena mwenyewe unajifanya u Mungu. Kwa hiyo kazi lazima tukupige nini? Mawe. So Yesu ndiye mwenyewe Mungu. Kama wewe ni Mkristo bandia leo unapoingia kwenye maombi, unaposikia kipengele cha Roho Mtakatifu unawaza. Kuna mwingine unaposikia habari ya Baba unawaza. Kuna mwingine unaposikia habari ya Yesu unawaza. Kuna mwingine we bado ni mpagani. We ni mpagani wa kidijitali wa imani kwa sababu hujaelewa maandiko. Yesu ndiye Mungu. Kwa hiyo unapokwenda, kwa nini tunapoingia kwenye maombi lazima tumuombe yeye? Kwa nini tusimuombe Mungu? Tunamuomba yeye kwa sababu yeye ndiye Mungu. Yeye ndiye Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema kwa habari ya Roho ni kwa sababu hamkuniamini. Kwa habari ya Roho ni kwa sababu hamkuniamini, kwa sababu yeye ndiye Roho Mtakatifu na Wayahudi hawakumwamini. Hawa wote ambao mnaowaona kwamba ni Wakristo wa leo, wanajiita Wakristo, wanalia baba baba baba, hawamwamini, hawamjui Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwa sababu hamniamini mtakufa katika dhambi zenu. Hamsadiki kwa kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Na hapa wanamwambia wako very wazi. Yesu anasema, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Katika Torati yeye Yesu alisema muda gani? Alisema muda gani? Kwa hiyo Torati yenyewe yeye ndo alikuwa anasema katika Torati kwamba haikuandikwa katika Torati mnayoshikilia kwamba nyinyi, mimi nimesema nyinyi ndinyi miungu. Hao wote wanaohangaika kusema kwamba oh, Biblia imeguswa guswa, Biblia imechakachuliwa, ni watu ambao wamekosa ufunuo. Kwa sababu walioishika hii Biblia, mimi nataka niwaambie Waislamu wameishika hii Biblia. Kuna ambao wanajua verses kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini bado hawana ufunuo juu ya habari ya Mungu. Hawamjui Yesu, hawamwamini Mungu, hawatembei na Yesu, hawana Roho Mtakatifu. Hawana Roho Mtakatifu, ila wamekariri verses zote. Sasa kile walichokikariri kujua kwamba ni gold, ni dhahabu tulio nayo, tuiamini, tupokee, tuyaweke haya maneno mioyoni mwetu ili tupate uzima wa milele. Wakapotea hapo. Unaona, manabii wa uongo nao wakapotea hapo. Waumini wa uongo wakapotea hapo. Wasiomwamini Kristo wakapotea hapo. Ni ufunuo kwa ajili ya wale walioitwa, kwa sababu ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya watu wote. Sio. Ni kwa ajili ya wale waliochaguliwa. Hata hapo kisoma juu kidogo hapa anasema hivi katika kitabu kile kile ni cha Yohana sura ya 10 mstari wake ni wa 26, anasema lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Kwa sababu hapa chini anaendelea kusema Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwanza ameanza kujitangaza yeye kwamba kondoo ni wake, yeye ndo anawapa uzima wa milele, afu baadaye sasa anakuja kusema kwamba baba yake aliyempatia. So ni kauli, hakuna mahali Biblia inasema hakuna mahali ambapo Yesu aliwahi kuzungumza bila mafumbo. Na muda baada ya kuzungumza mafumbo, hata wanafunzi walikuwa wanapagawa, hawaelewi. Anawaita sasa, anaanza kuwafumbulia mafumbo. Na kama haufumbuliwi kufundishwa kwamba Baba ni nani, Roho ni nani, na ushahidi na uthibitisho ndio huu, hutoelewa. Hutoelewa. Sababu mtu mpaka anaonekana anasimama katika ulimwengu unaonekana, anakamilika kwa vitu vitatu: kwa roho, nafsi na mwili. Ndio tunamuona huyu ni mtu, roho, nafsi na mwili. Sasa kama huyu mtu ana hivyo vitu vitatu vinavyomkamilisha, utaniambia sasa ndio ni watu watatu tofauti wako ndani yake? Hapana, ni the same things, lakini kila kitu kinacheza karakta yake, ila ni jambo, ni mtu yule yule mmoja. Ni mtu yule yule mmoja, unamuona ni mmoja, hawapingani, hawanini, ni mtu yule yule mmoja. Tunatakiwa kujifunza hata kupitia mifano ya sisi wenyewe. Nachotaka kusema ni kwamba ndugu John, kupitia somo hili umejifunza, na karibu tena, na kama kuna maswali niulizeni. Najua haikuwa ni swali, ila nilitaka kukusaidia uelewe kwamba uliposoma Andiko lilikuwa liko very smart and clear, ila sasa mawazo uliyoweka juu ya hilo andiko ndiyo yaliyokupotosha. Ila Yesu mwenyewe ndiye Mungu na hapana mwingine duniani na mbinguni. Yesu ndiye Mungu atakayehukumu. Yesu ndiye Mungu ambaye aliyekuja kwa ajili yetu. Yesu ndiye Mungu anayetutakasa na dhambi. Yesu ndiye Mungu anayetuokoa. Yesu ndiye Mungu aliyeita mitume wa kale na ndiye Mungu aliyeita mitume wa Agano Jipya, na ndiye Mungu ambaye alitujia na kukusudia kutuokoa kupitia yale yote ambayo aliyapanga yeye. Katika jina la Yesu Kristo, uendelee kusubscribe, kulike na comment. Tupo pamoja. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo, katika jina la Yesu, amen.